Mitaa ya Msimbazi Simba na wote wanakutania hapa katika kitovu cha linalokutanisha miamba miwili watani wa, lakini kwa upande wa pili wenyeji wa mchezo wananchi Yanga,
Ni Oktoba ndipo, lakini viongozi mbalimbali waandamizi wa upande wa Simba. Ni mechi ya mwisho,
kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa sawa na usalama mpaumbele, kila kitu kipo mstari. Ligi kuu ya NBC inakwenda kushuhudia siku yake ya mwisho katika msimu wa 2024-25 na inakwenda kufungwa kwa kishindo cha dabi ya Kariakoo, inakwenda kufungwa kwa kishindo cha miamba miwili ya soka la Tanzania. Je, ni wameliitwaa kombe hili kwa misimu mitatu iliyopita, hivyo ni nne iliyopita ambayo wametoka hapa wakiwa wana
waamuzi kutoka nje ya nchi na makocha wote wanakumbatiana kuonesha ile fair play na upendo. Mfumo ni 4-2-3-1 kama ilivyo kawaida, kikosi cha Young Africans kutokea mchezo uliopita, Djigui Diarra anaongoza safu ya ushambuliaji, Israel Patia, makaodha wote wawili Dickson Job pamoja na Mohamed Hussein wote.
mchezo huu wale wakati kwa wekundu wa Msimbazi Simba Pin Pin Musa Kamara huenda bao 1-0 katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. This is just another day. Kutokea kaskazini mwa Afrika ilipo bahari ya Mediterania mpaka kusini mwa Afrika ilipokuwa rasi ya Tumaini Jema, lakini pia usisahau kutokea magharibi mwa Afrika ilipokuwa bahari ya Atlantic. Hapa ni Dar es Salaam, Tanzania. Pembezoni mwake ipo bahari ya Hindi. Uwanja ni Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Ardhi ni ya Tanzania. Mimi ni Alwatan Ramadhan Goda, mwenzangu ni James Samuel, sauti ya mamlaka. Tutakuwa hapa na kwa lugha ya Kiingereza na kwamba Peter Otai kusherehesha matangazo haya ya dabi ya Kariakoo kutokea uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Israel Patrick Mwenda anaikiwa shinikizo na Mutale Budo, kocha Algerian tactician Miloud Hamdi anaonja kwa mara ya kwanza joto la dabi ya Kariakoo. Ameshajifunza mengi katika dabi za mataifa tofauti, lakini hii ni ya kwanza kwake.